Na kitu kingine mnakaga mnanishangaza baadhi ya wanawake wa Kiswahili na wanaume pia wa Kiswahili, because the Swahili people guys, you are talking too much. Paka mnaongea uongo sababu ya kuongea sana. Baadhi ya watu wamekosa kazi, watu tunawaza maisha, tunawaza hela charity. Nyie mnakalia fulani kafanya, fulani kasema. Unakuta mtu kwa mwanaume unakaa kwenye kundi unazungumza habari za wanaume wenzako, fulani anaumwa, fulani mwasirika. We mwenyewe unalala na wake wa watu, we mwenyewe unalala na mke wa huyo, wewe unasema aliasirika. Mwanamke vile vile, baadhi yenu Swahili people unakaa sasa fulani kaasirika, unalala na mume wake, mnachangia wanaume. Mwanamke mmoja uko kwenye ndoa unalala na wanaume 20 na uko kwenye ndoa pia. Na wale masingo mama wanalala na waume za watu tofauti, afu baadaye mkikaa kwenye kundi, fulani ameasirika, fulani anaumwa, huko unalala na mume wake, unalala na mke wake. Ina make sense guys? You supposed to change your brain. Maybe akili zenu hazifanyi kazi. Maybe you guys you doesn't have sense, because if you have the sense you supposed to think before to talk. Usiongee fulani anaumwa wakati uko unalala na mke wake, fulani anaumwa huko unalala na bibi yake, unalala na bwana wake. Inahusu? Mnachangia wanaume, mnawazungusha, mtafikiri mko mnawakaanga kwenye kikaango, kama jinsi mtu unaweza kuwa unakaanga mayai uko unabinua binua. I don't know kubinua binua, I don't know kubilua bilua, I don't know. I'm not understand. But hiyo tabia sio nzuri. Acheni kutetana ndugu zangu. Love yourself and you can love each other. Mnaongea sana, waongo, watungaji, watunga mashairi. Kwa nini msiimbi taarabu ndugu zangu? Kwa nini msitunge mashairi tukaanza tukafungua mabendi ya taarabu? Mnakalia uongo, mashairi ya uongo, na wakati mnashia mabwana. Acheni kuzungumza magonjwa sababu mnashia mabwana. Mbele ya kumsema mwenzio anaumwa kapimwe kwanza. Mmepimwa? Nyote mmepimwa ndugu zangu?